Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa huwa lilhamdi ahlun wa nashkuruhu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ja'alani Allahu wa iyyakum minal faizina fawzan 'aziman fi dunya wal akhirah. Amin. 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 Ibadallah, ahbab Rasulillah, uhayyikum bitahiyati al-Islam, ala wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu katika imani, tukiwa tunaendelea na tafsiri ya Qur'ani, Suratul Isra, aya ambayo tunaondoka nayo leo ni aya nambari 97, ukurasa wa tafsiri yetu hii Al-Mukhtasar fi Tafsir al-Qur'ani ni ukurasa wa 292. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anatupa mwanga mkubwa sana wa kuonesha mmiliki wa hidaya ni yeye, kama alivyokuwa yeye ndio mmiliki wa viumbe, yeye ndio muumba wa viumbe vyote, yeye ndio muumba wa kila ambacho kiumbe huyu anakihitajia, basi yeye ndio mmiliki mkuu wa hidaya. Inna alaina lalhuda wa inna lana lal-akhirata wal-ula. Allah asema yeye ndiye mmiliki wa uongofu. Uongofu ni wetu sisi, ndo tunatoa hidaya kumpa mtu aliyekuwa tayari kupewa hidaya hiyo, na sisi ndo tuliomiliki akhera na dunia. Dunia ni yetu, akhera ni yetu, si kama ambavyo watu wanavyosema kwamba dunia ni ya watu wengine, akhera ndio ya Mungu. Hapana, wa inna lana lal akhirata wal ula, ni yetu dunia na akhera pia. Aya ya nyuma, siyaki, mtiririko wa aya hizi, tumeonyeshwa ni jinsi gani kufaru Makka, mushriku Makka, namna walivyokuwa hawataki kuifuata haki, na si kwamba hujui haki, mpaka wakataka mazito yasiyowezekana kiubinadamu. Lengo ni kukwamisha kwamba hawataki kuifuata haki, lakini bado kwa wanavyotaka wakaoneshwa hivyo hivyo katika baadhi ya mambo, lakini bado hawakupata hidaya. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala akamliwaza mtume wake kwa kumwambia, qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum Innahu kana biibadi khabiran basira. Sema we Muhammad, atosha Allah kwamba ni shahidi baina yangu na nyinyi kwamba nimefikisha kwa kadiri alivyonituma na kunielekeza na nguvu alionipa, na ujumbe umefika na umefahamika. Nyinyi hamtaki tu kufuata, lakini mmeelewa. Innahu kana biibadihi khabiran basira, haka yeye Allah tabaraka wa taala amekuwa kwa waja wake ni mwenye habari, anajua A to Z. Mmeelewa, mmefahamu, lakini hamtaki tu, na anaona kuliko unavyotarajia wewe. Kwa inatosha hiyo. Kiburi ni chenu, hidayah hamtaki nyinyi, lakini Allah amenipa taufiki na nimefikisha na mmeelewa, inatosha hilo. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala sasa aya ambazo zinazofuata anazidi kumliwaza mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na wote watakaomfuata Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam waelewe ni hivyo. Mwanadamu hawezi kutamani kuongoka akaongoka kama hakutaka Mungu aongoke, hawezi kuongoka. Na matako ya Mungu ni kumpa zile njia, na njia akizikataa basi hakuna njia nyingine. Allah anasema waman yahdi llahu fahuwa almuhtadi, na yule ambaye Allah amempa hidaya, amemuongoza akaijua haki, fahuwa almuhtadi, basi huyo ndiye hakika aliongoka. Waman yahdi llahu fahuwa almuhtadi, na yule ambaye Allah amempa hidaya, Allah ndiye aliyempa hidaya, fahuwa almuhtadi, basi kwa hakika huyo ndiye aliyeongoka hasa. Waman yudlil, na yule ambaye Allah amemwacha kupotea, falan tajida lahum, wewe Nabii Muhammad huwezi kupata kwa ajili yao wao auliyaa, watetezi, watoa msaada, min dunihi, kinyume na Allah tabaraka wa taala. Waman yudlil, na yule aliyemwachia Allah kupotea, bas Allah kamziba, hakuna tena, haongoki, bas falan tajida lahum, kamwe ewe Nabii Muhammad hutoweza kupata kwa ajili ya hao auliyaa, watetezi, wasaidizi, watoa msaada watakaowasaidia waongoke, min dunihi, kinyume na Allah tabaraka wa taala. Hapa katika aya hii tunaoneshwa kama ilivyotokezea kwa waliopita na wasasa na watakaokuja. Mwanadamu anapofahamishwa haki akaijua, lakini akakataa kuifuata kwa sababu tu ya kibri, jeuri, ana yake hawezi kuyaacha. Allah akimwacha mkono mtu huyo, basi hakika hawezi kuondoka, hawezi kufanikiwa, hatoweza kuongoka. Kama tunavyoshuhudia Makureishi wa Maka, baadhi yao walikiri ukweli kwamba Muhammad mtume wa kweli, lakini hawakuongoka. Akina Abu Lahabi, akina Abu Jahali na mfano wao hawakuongoka, maskini ya Mungu, kwa sababu walijua haki wakaikataa kwa kiburi tu na inadi. Allah akawapiga limit, hakuna tena kuongoka. Saasrif an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq. Allah anasema nitaondosha mimi kufahamika, ufahamu, kuzielewa dalili zetu, aya zetu, kwa wale ambao wenye sifa ya kujiona kuwa na kiburi katika ardhi hii, ndaonosha ufahamu.
Wa in yarau sabila arrushdi la yattakhidhuhu sabila, hata kama wakiona njia ya uongofu hawaifuati. Wa in yarau sabila alghayyi yattakhidhuhu sabila, lakini kila wakiona njia ya upotofu kwao ndio wanakwenda, lakini njia ya uongofu hawaifuati, hawaendi. Kwa nini? Allah ameshaondosha taufiki ya kuelewa na kufahamu haki kwao, imeshaondoka. Ndipo anaposema waman yahdillahu fahuwa almuhtadi, yule ambaye Allah amemwongoza huyo ndio aliongoka. Waman yudlil, na yule ambaye amemwachia kupotea, falan tajida lahum, basi wewe Muhammad sasa kamwe hutoweza kupata kwa ajili ya wao auliyaa, watetezi, wasaidizi watakaowasaidia hawa wakaongoka, min dunihi, kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, hutoweza kupata. Wanahshuruhum, na watu hao sasa tutawafufua yauma alqiyama, siku ya Kiyama, tutawafufua siku ya Kiyama, ala wujuhihim, hali ya kuwa wakisota na wakiburutwa kwa nyuso zao, umyan, vipofu, bukman, mabubu, summan, viziwi. Hali hiyo wanafufuliwa siku ya Kiyama wakiwa na mazingira hayo. Wanahshuruhum yauma alqiyama, na tutawafufua siku ya Kiyama hao ala wujuhihim, hali ya kuwa. Neno wanahshuruhum ala wujuhihim, kuna tafsiri mbili. Moja katika tafsiri wanasema Waarabu wana sifa moja, husema jaa alqaumu ala wujuhihim, watu wamekuja kwa speed, yani ala wujuhihim, wamekuja kwa haraka sana. Kwa wanasema kwamba watafufua siku ya Kiyama ala wujuhihim, hali ya kuwa wanatoka makaburini kwa spidi kubwa, wakielekea katika sehemu maalum ambayo ndio ya mkusanyiko huo. Lakini tafsiri nyingine, wanahshuruhum yawma alqiyama ala wujuhihim, tutawafufua siku ya Kiyama ala wujuhihim, hali ya kuwa wakisota kwa nyuso zao, yani wanaburutwa, wanavutwa na malaika kwa nyuso zao. Na hii ndio tafsiri yenye nguvu zaidi tukiangalia Qur'ani kwa Qur'an, yauma yusahabuna ala wujuhihim, siku watakapokuwa wakiburutwa na malaika kwa nyuso zao, wanavutwa kwa nyuso zao, umyan, hali ya kuwa wakiwa ni vipofu, bukman, na wakiwa bubu, wasumman, na viziwi. Waman kana fi hadhi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila, ama yule aliyekuwa kipofu hapa duniani siku ya Kiyama atakuwa kipofu na atapotea zaidi katika njia sawa. Kwa hiyo kile kipindi ambacho wanapotoka makaburini kwenda katika sehemu maalum kwa ajili ya mahesabu, wao wanatoka hali ya kuwa ni vipofu. Hapa duniani walikuwa na macho lakini hakuiona haki, na macho wanayo. Akhira basi watafufuliwa hali ya kuwa vipofu, kwa maana ya kwamba hawatoona yale mambo yenye kuwafurahisha hata kidogo, kama walivyokuwa hakuiona haki hapa na kule, jambo lote la haki lenye furaha na wao hawatoweza kuliona, watakuwa vipofu muda ule wanaotoka makaburini kwenda kwenye hesabu maalum, kwenye uwanja maalum. Wabukman, na watakuwa ni mabubu, hawawezi kutamka, hawawezi kusema. Kadiri hali itakavyokuwa ngumu, basi wao kutamka hawawezi. Alyawma nakhtimu ala afwahihim, leo tunazuia vinywa vyao, hamna kuzungumza, hawasemi. Kila ambacho kimefanywa na wao kitathibitishwa na mazingira mengine yasiyokuwa ulimi, hawatosema. Nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum, viungo vitazungumza kweli kwa namna watakavyofichuliwa, kama vile ambavyo mtu naona leo katika CCTV camera, mtu kafanya huko akaona haonekani, anakuja anawekewa mtu sema mkanda wako huu, Basi yeye hatosema, bali hali halisi ya mazingira itazungumza. Aliyoyafanya yeye mwenyewe anayakubali, lakini hataweza kuyasema kwa ulimi wake. Wasumman, na pia watakuwa viziwi kiasi ambacho hawasikii na kutambua yale yote yalikuwa mazuri, hawayasikii. Kama walivyokuwa wanaikataa haki hapa hawasikii kwa masikio yao na wanayo, kadhalika siku ya Kiyama watakuwa katika mazingira kama hayo. Ma'wahum jahannam, watu hao makazi yao ni moto, hakuna makazi mengine zaidi ya moto. Kullama khabat, kila ule moto unapozima. Lahbu ni ule moto ule unaoripuka ule. Sasa unazima, unazima kwa sababu gani? Kwa sababu wao wameshaungua, vile vimeshawiva. Kwa hiyo kuiva kwao vile vile vimeshaungua, vishakuwa jivu, moto ule unapungua, unakuwa hauripuki kwa sababu tayari wao washawiva. Je, ndio mwisho? La zidnahum sa'ira, tunawazidishia wao kwa kuuchochea zaidi ule moto. Saira, kwa kuuchochea zaidi ule moto, tunawazidishia wao moto huo, lakini saira, kwa kuuchochea zaidi. Umezima ule moto kwa sababu wameshaungua, hayo ndio mwisho? La, tunauchochea zaidi ule moto, unazidi kuiva zaidi. Unachochewa vipi? Kullama nadhijat juluduhum, kila ambavyo ngozi zao zinavyoiva. Badalna ghairaha liyadhuqu ladhaba, tunaleta ngozi nyingine ili waendelee kuonja uchungu wa adhabu. Kwa hiyo moto utazidi kuwaka kwa wao kuletewa miili mingine iendelee kuungua na kuiva katika moto wa Jahannam. Kullama khabat, kila unapozima lahbuha, ule moto wake unaoripuka ule, kwa sababu ya vile vishauiva, basi zidnahum saira, sisi tunaongezea zaidi wao kwa kuchochea ule moto. Hakadha Waislamu, haya mazingira ni magumu sana. Allah atueleza sisi na ukweli tunauona hapa duniani, tunathibitisha na kuushuhudia namna gani wale viumbe waliokuwa wakaidi na wakorofi katika tawala za wanadamu wanafanywa nini. Na huyu ni mwanadamu ambaye nguvu yake ni mpaka, uwezo wake ni mdogo. Inafika pahala anaona hana njia, basi amuue tu. Kashaleta kila aina za adhabu, kamzidishia, kamuongezea, bado bora muue tu. Lakini kwa Allah tabaraka wa taala haufi, ndugu yangu. Mateso unayapata, cha mtema kuni unakiona, lakini haufi, wewe unaendelea tu kuonja adhabu. Haya yanasemwa na wanadamu, tunaambiwa sana na mitume, maandishi tumeachiwa, lakini yakini ziko mbali sana. Katika tafsiri yetu wanasema waman yuwaffiquhu Allahu lilhidaya, ama yule ambaye Allah atampa taufiki kupata uongofu, fahuwa almuhtadi haqqan, huyo ndiye hasa aliyeongoka, aliyepata hidaya kwa kuwafikishwa na Allah tabaraka wa taala. Utajiuliza, vipi mtu anawafikishwa na Allah? Naam, Allah kaleta mitume, Allah amekupa akili, Allah amekupa mashikio, Allah amekupa macho. Tumia macho, tumia mashikio, akili yako ifanye kazi, halafu ipokee ile haki, izingatie, afu ifuate. Hiyo ndio njia Allah ambaye ameipa, amekuachia. La, wewe umepuuza, jicho limeona, limetambua, sio limesikia, likafahamu, ukaingiza kwenye moyo, ukafikiri, akili ikasema naam, kweli, alafu ukaacha. Sasa wewe umetaka kupotea. Ama yule aliyempa Allah taufiki, basi yeye mwenyewe baada ya kujua hayo hakuwa na kiburi, bali kamwomba Allah ampe nguvu ya hidaya, aujue ukweli na aufuate, basi huyo hakika ameongoka kwa misingi hiyo. Waman yakhdhulhu anha, na yule ambaye anayemwachia na kuijua njia au hidaya, alhidaya, anamwachia kutoitambua haki. Wayudhillahu, anayemwacha, man yakhdhul, anayemtelekeza anna, kwa hiyo hidaya, wayudhillahu, na kumwachia kupotea, kupita njia isiyokuwa sahihi. Falan tajida Basi kamwe hutopata ayuha rasulu, ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa ajili yao wasaidizi, yahadunahu min alhaqi, ambao watakaoongoza kwenda kwenye haki, wayadfauna anhum adarra, na ambao watakuwa wakiwaondoshea wao dhara, hauwezi kuwapata kabisa. Wajilibuna lahum annafa, na wanawaletea wao manufaa, hawezi kuwapata. Wanahshuruhum yauma alqiyama, na sisi tutawafufua wao siku ya Kiyama. Amejalia, amewekea wao hapa duniani wakati maalum, waktan muhaddada, wakati maalum, tantahi fi hayatuhum, muda huo ndio uhai wao unamalizika. Tantahi fi hayatuhum, unamalizika muda wao. Wajala lahum ajalan liba'thihim, na Allah akajalia muda maalum kwa ajili ya wao kufufuliwa kwao. La shaka fi, muda huo hauna wasiwasi hata kidogo, hauna shaka yote. Wama dhuhuri adillati alba'thi, pamoja na kudhihiri dalili za ufufuo. Abal mushrikuna illa juhudan, walikataa washirikina kwa kupinga, walikataa washirikina kwa kupinga bilbathi, ufufuo, maudhuhi adillati, pamoja na dalili kwa wazi kabisa, lakini wao wakakanusha. Wajala lahum ajalan lilba'thihim, Allah amejalia muda maalum kwa ajili ya kufufuliwa kwao, la shaka fi, muda huo hauna shaka kabisa. Wa ma dhuhuri adillati alba'thi, pamoja na kudhihiri dalili za ufufuo kwamba ufufuo uko wazi, uko hauna shaka. Abal mushrikuna illa juhuda, wamekataa washirikina isipokuwa kwa kupinga, wamekataa isipokuwa kwa kupinga. Yani mkataa wao ni kwa kupinga, kukataa ile haki. Bilbathi, ya ufufuo, maudhuhi adillati, pamoja na kudhihiri dalili wazi wazi kwamba kiama kipo, watu watafufuliwa, dalili zipo. Tu wenyewe tunashuhudia mazingira tulikuwa nayo, ardhi inakufa, mimea inakufa. Ukifukua chini ya ardhi unaona mbegu haipo kabisa, imeoza, haifai. Lakini mvua inakuja, tamaki ardhi inachipuka, inahuika, tunaona mimea. Allah amethibitisha hapa duniani viumbe wanadamu wameweza kuzimika kwa muda fulani, miaka mingi imepita, mwisho wakaja wakainuliwa tena, wakawa hai, wakarudi tena, na mifano mingi, dalili ziko wazi zimeonekana, lakini bado wamekataa, wamepinga, ufufuo haupo. Hii yote ni kwa sababu ya kiburi chao tu, hakuna njia nyingine. Allah anaendelea kutueleza sisi wanadamu tufahamu, mtu wa aina hii hana atakalofanywa akaongoka. Madhali ameshaamua hivyo, basi huyo Allah ashamfutia hidaya, hana tena hidaya. Kwa Allah anazidi kutueleza, hata kama wewe utajaliwa kila kitu katika ulimwengu huu, madhali wewe sifa yako ni hii, jeuri yako ni hii, basi utabakia kule kule. Allah anasema kul, Muhammad sema kuambia wao, lau antum, laiti nyinyi, tamlikuna, mnamiliki, khazaina rahmati rabbi, mnamiliki khazina za rehma ya Mola wangu. Lau kul, Muhammad sema kuambia wao, lau antum tamlikuna khazaina rahmati rabbi, laiti kama nyinyi mnamiliki khazina za rehma ya Mola wangu, idhan, kwa hivyo, la amsaktum, nyinyi mngezuia kutoa, khashyata al-infaq, kwa ajili ya kuogopa kutoa, mngezuia khashyata al-infaqi, kuhofia kutoa. Allah anasema kul, Muhammad sema, lau antum tamlikuna khazaina rahmati rabbi, nyinyi mngepewa kumiliki hazina za rehma Mola wangu, mkapewa nyinyi kila kitu kipo chini yenu nyinyi, nyinyi ndio wamiliki, mnatoa mnazuia nyinyi, sio mnageiwa kama ambavyo sasa hivi Allah kiyeni. Nyinyi mkamiliki hazina za Mola. Hazina ni nyingi, hazidhibitiki, hazina idadi, la tuhsa adaduhu.
Basi mngepewa nyinyi mkazimiliki nyinyi mkawa nazo, la amsaktum, basi hakika mngezuia, khashyata al-infaqi, kwa kuchelea kutoa, kwamba tukitoa sisi tutakuwa mabakhili, kitoa sisi zote tutaishiwa, tutakuwa tuna kitena, basi mngezuia kutoa. Wakana al-insanu qatura, tabia ya mwanadamu hajaacha kuwa mwanadamu ni qatura. Qatura kwa maana ni mbakhili, mzuiaji, hapendi kutoa. Allah akiwasifu waja wema wa ibadu rahman, idha anfaqu lam yusrifu, waja wema wa Allah wanapotoa hawafanyi israfu, walam yakturu, ndo katura, lakini pia hawafanyi ubakhili, hawatoi kwa israfu, wanatoa panapohitajika kutoa, hawatoi kwa sababu tu wanacho watoe kwa vurugu, la. Walam yakturu, pia hawabanii wakazuia, hawatoi panapostahili kutoa, la, hawafanyi hivyo. Walam yakturu wakana baina dhalika kawama, wanakuwa kati kati baina ya hayo, hawana israfu lakini hawazuii. Hao ni waja wa Allah mwingi wa rehma, waja wema wa Allah tabaraka wa taala. Sifa yao ni hiyo, hawana israfu katika matumizi, wanatumia katika njia zilizokuwa sahihi, lakini hawana ubakhili, hawazuii moja kwa moja, bali wao wapo kati na kati, wanatoa panabidi kutoa na wanatoa kwa maslahi makubwa. Hawana sifa ubakhili. Ila mwanadamu maumbile yake ana sifa hii. Ili aondokane sifa hiyo, lazima arudi kwa Mola, lazima umtiifu kwa Allah. Akishindwa kujua haki, asipokuwa muumini, basi hivi ndivyo anavyokuwa. Na akitoa, anatoa kwa maslahi na lake, hatoi kwa maana ya matarajio huko anakotegemea. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, law antum tamlikuna khazaina rahmati rabbi, sema ewe Muhammad, lau kama nyinyi mnamiliki hazina za rehma ya Mola wangu, hazina za rehma ya Mola wangu, wa rahmati wasi'at kulla shay'in, na rehma yangu imekenia kila kitu. Tunamiliki hazina ya rehma ya Mola wangu mlezi Allah. Tumepewa jukumu hilo au nafasi tunayo sisi. Kila kitu kipo katika miliki yetu sisi. Idhan nyinyi kwa hivyo mlivyo, la amsaktum, mngezuia, khashyata al-infaq, kuchelea kuhofia kutoa, mngekuwa na hofu ya kutokutoa. Wakana al-insanu qatura, na mwanadamu tabia yake ni mtu bakhili, mchoyo, penda sana uchoyo mwanadamu. Maumbile ya mwanadamu hasa ni ubakhili na uchoyo, ndio sifa, ila yule ambaye Allah amemuongoza. Qul, sema yeye Muhammad, ayuha rasul, mjumbe wa Allah, lihaulai almushrikina, kwa hawa washirikina, lau kuntum tamlikuna khazaina rahmat rabbi, kama nyinyi mngekuwa mnamiliki hazina za rehema Mola wangu Allah mlezi, alati ambaye alati rehma, yani hazina ambazo la tanfad wala tanqadhi, la tanfad wala tanqadhi, nafada, hazitoweki, hazimaliziki, wala haziishi, wala tanqadhi, wala haziishi. Idhan nyinyi lamtana'tum min infaqiha, mngejizuia kuzitoa, khaufan min nafadiha, kwa ajili ya kuhofia kuisha kwake, hata la tusbihu fuqara, mpaka nyinyi msije mkawa mafakiri. Nyinyi mngefanya hivyo, si mmemiliki hazina ambazo hazimaliziki, haziishi nayo hiyo, basi pia nyinyi mngezuia, msingeweza kutoa kwa hofu kwamba zitakuisha, mwisho nyinyi mtakuwa mabakhili, mtakuwa mafukara. Wa min tabil insani, na tabia ya mwanadamu, annahu bakhilun, ni bakhili.